Bwana Yesu apewe sifa. Ni siku nyingine ambayo imempendeza Mungu na nimepata kibali niweze kushare na wewe pamoja maneno haya ambayo nataka tujifunze kwa pamoja. Sababu au tatizo za kutokushika mimba, kuna baadhi ya mambo ambayo huwa yanatokea. Kama unavyojua kuna baadhi ya matatizo mengine yanaanzia katika ulimwengu wa mwili na mengine yanaanzia katika ulimwengu wa roho. Na matatizo mengi yanayoanzia katika ulimwengu wa roho yamejikuta watu wengi yakiwapata na bila wao kujua. Tukifuatilia sababu za madaktari ambao walifanya uchunguzi mwaka 1990 huko Marekani, walisema hivi, baada ya wanandoa wakifunga ndoa ndani ya mwezi mmoja wana 20% za kushika ujauzito, na baada ya miezi 6 wana 75%. Kitu cha kwanza tunachojifunza, kumbe Mungu hajatupatia asili ya kutokuzaa, ila kuna baadhi ya matatizo mengine huwa yanakuwa yameanzia katika ulimwengu wa roho. Ndugu yangu ambao umetumia dawa, umetafuta madawa, umetafuta usaidizi, lakini mpaka sasa hujapata solution. Solution ni moja tu, tafuta kanisa lenye nguvu ya Mungu ili uweze kuombewa na uweze kufunguliwa. Niko mahali hapa kukwambia unaweza kushika Mungu alichokihitaji. Ukisoma katika Biblia Mwanzo 25 mstari 23 inazungumza kwa habari ya Isaka alipokuwa anazaa wale watoto. Ina maana Isaka mke wake alikuwa ni tasa. Isaka akamwomba Bwana na Bwana akampa Rebeka mimba. Akapata ujauzito kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, lakini kwa kupitia Isaka. Tunachojifunza jambo moja, kuna baadhi ya vitu vingine vinahitaji kuombwa. Mungu ni Mungu ambaye huwa anahitaji kuombwa. Tumia muda wako kwa ajili ya kumtafuta Mungu na Mungu atakupatia solution. Utaweza kufika mbali na Mungu atakusaidia. Mungu akubariki sana, barikiwa. Make sure tafuta kanisa lenye nguvu ya Mungu litakaloweza kukusaidia. Amen.